Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemhukumu Innocent Chengula mwenye umri wa miaka 23 kwenda jela miaka 7 baada ya kupatikana na makosa sita likiwemo la kujipatia shilingi milioni 4 kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti na Utumishi wa Umma na Utawala Bora Ridhiwani Kikwete. Chengula alijipatia fedha hizo baada ya kujitambulisha kwa Ridhiwani kuwa yeye ni Dk Hassan Abbas ambaye kwa sasa ni Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Pia mahakama hiyo imemwamuru Chengula kumlipa Ridhiwani kiasi cha shilingi milioni 4 anachodaiwa kumtapeli. Mbali na adhabu hiyo, mahakama hiyo pia imetaifisha simu moja ya mkononi pamoja na laini tatu za simu alizokuwa akitumia mshtakiwa huyo kwa kuwa mali ya serikali. Uamuzi huo umetolewa leo Juni 5 mwaka 2024 na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Yusto Ruboroga wakati kesi hiyo ya jinai yenye namba 139/2022 ilipoitwa kwa ajili ya mshtakiwa huyo kusomewa hukumu. Chengula ambaye ni mkazi wa Kigogo Luhanga alikuwa anakabiliwa na mashtaka sita yakiwemo ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na kutuma ujumbe wa maandishi kwenda katika mtandao wa kijamii wa WhatsApp akijitambulisha kwa Ridhiwani Kikwete na Wallace Karia kuwa yeye ni Dr. Hassan Abbas wakati akijua ni uongo.